Leo bwana nimekuja nayo moja hiyo. Kuna bosi fulani hivi nilimsikia alikuwa anaongea na simu. Mimi bwana katika pita pita zangu si unajua masikio channel kidogo zinakamata.
Mm.
Sasa kuna kipita pita zangu bana, nikamsikia yule bosi alikuwa anaongea na manager wa benki fulani, naomba ni hifadhi kidogo.
Ndio. Mm.
Sasa bana nimefika pale na nataka nisaidiwe, kila nayemuuliza nimekuta watu hapo zaidi ya watatu, namuuliza huyu ananiambia "Bwana muulize mtu fulani, namuuliza huyu muulize mtu fulani, mtu fulani."
Mm.
Nilikuwa kweli nilikuwa niko na haraka zangu, lakini mbona kama huyu bosi ana make sense huyu, ikabidi nitulie.
Mm. Okay, kuna kitu kika click kichwani.
Nikasema hapa bwana, hapa kuna jambo.
Okay.
Kwa nikaa nimekaa zangu pembeni pale na nini, nikajifanya kama na chagua chagua na chips, unajua tena nikamsikia sasa yule bosi anasema bana, mimi bana nimeenda zangu pale, nimekuja watu wanisaidie, kila anayemfuata anananilia, anamrushia mpira mwenzie, yani "Ah, ngoja tuende kwa mtu fulani, ngoja tuende kwa mtu fulani."
Okay.
Mimi nikasema "Ah, taasisi hiyo mbona wanakopo hawako kuna uwajibikaji?" Kwa hiyo bana, nilivyoona vile nikasema inawezekana bwana, sasa hivi kwenye taasisi nyingi inaonekana kuna mianya mingi sana kwenye sekta ya uwajibikaji, hasa watu kwenye nafasi zao.
Okay. Kweli ya. Na inaonekana ulivyokuwa umeamua kumsikiliza huyo bosi, pengine ulishakutana na incidents kama hizo.
Bosi kwanza mwenyewe ukimwangalia pale nakwambia akapaki mpira mzito, plate number inasoma E.
Haiwezekani.
Alafu anatoa complaints kama zile, nikasema hawa watu walifeliji. Unajua watu kama unajua mabosi wanapokuja ofisini, yaani unakumbuka kipindi kile enzi za uhai wa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli alivyokuwa, unakumbuka ameenda ameiface pale benki kuu pale.
Ndio.
Alipofika pale benki kuu akakuta baadhi ya viti havina watu, akasema wako wapi? Sasa unajua kuna watu wengine wanapokuwa wanakuja, unajua sio watu wateja wa kawaida eh.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wana biashara zao kubwa na anapotaka kuja kwako anataka uwajibike ili akafanya shughuli zake nyingine.
Yeah, sure. Alafu muda huo sasa, unajua unavyokutana na mzee kama yule anavyokuwa sometimes unakuta yuko frustrated.
Mm.
Unajua mabosi wengi mjini hapa hawajatulia kabisa.
Mambo mengi.
Hajatulia. Sasa anapofika kwenye sehemu kama zile, anakutana na vimeo kama vile, lazima wake mwanangu.
Yeah.
Alafu sasa ukute mtu kapaki gari yake ya hadhi. Alafu anafika kwenye taasisi anaenda kwa kidada cha field au kikaka anakiambia vipi hapa, anamwambia aende kule. Ah, anaona kama umemshusha sana.
Yeah, yani mtu amezoea kusolve matatizo ya shilingi 20,000 unampelekea tatizo la milioni 10.
Kwa yeah. Sasa kwenye hilo swala mimi kwa haraka haraka na kwa uzoefu wangu, hilo swala linatokea kwa sababu ya unakuta kuna incompetence au unakuta kuna wanasema gap competence kwenye taasisi hiyo.
Hawezi kusaidia. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa kwenye taasisi hiyo, kutokana na ulivyoelezea, inaonekana kwenye hiyo taasisi ulikuwa kuna gap competence ambayo inasababisha ile huduma inakuwa mbovu.
Yeah, sasa hiyo inakuwa ina yani hemu tueleze na sisi wa Tanzania tujue yani inasababisha vipi, kwa sababu tunaona kweli yule alivyokuwa anaongea yule bosi alivyokuwa anazungumza pale, nikasema huyu kweli hajapendezwa na mapokezi ya huduma za pale.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Hem, tuambie ipo vipi na inatakiwa iweje labda.
Okay. Kwa kweli kwenye swala kama hili tunasema ni kunakuwa kuna gepu ya uwajibikaji au kwa kimombo tunasema gap competence.
Ndio.
Unajua, kwanza turudi nyuma kidogo. Unajua mjini bwana, watu wana mambo mengi, watu wanapilika kibao. Kuna msemo watu wanasema kwamba watu ambao wana hela hawajatulia, yaani kiakili, kiroho, wana mambo mengi.
Wana mambo mengi.
Kwa anapofika sehemu ambapo anadhani anaenda kufuata huduma fulani, waga anapenda vitu vinyooke, wanapenda sana.
Ya, sawa sawa. Ya, vitu vinyooke haswa kabisa kabisa.
Yes, unajua sisi watu wa hali ya chini bwana, sisi tulishazoea tukienda hata sehemu kupoteza muda ni kawaida yetu.
Sana sana sana. Mimi nimetokea kuwapenda watu food kwa sababu wanawajibika.
Okay.
Unajua ukipiga simu hata saa 3 usiku ukasema jamani, nataka pizza, wanakwambia bwana, unataka pizza aina ipi?
Okay. Eh.
Yaani jinsi
I say, tufuri kuna kipindi nilishe kuoda pizza, nilioda pizza tatu.
ndio
Tena ni watoto walikuwa kwenye simu yangu ya walikuwa Instagram. Walivyokuwa Instagram wakaniambia bwana, kuna sehemu wanatoa pizza delivery shilingi 6,000. I was like, what? Nikawaambia basi hebu jaribuni ku request. Ilikuwa bwana, kumbe inakupeleka kwenye website. Tukachagua. Kama Masia na mimi nilitoka, lakini baadaye wale watoto waliniambia walifanyia delivery. Kwa hiyo niliwachia 14,000 wakapata pizza tatu bwana.
na waliwajibika vizuri sana.
I say, tena on time.
Sasa bwana, yule bosi wakati namsikiliza Yule bosi kwa maelezo yake anasema inaonekana wale vijana waliokuwepo pale inaonekana vijana wa field.
Mm. Yes. Yeah.
Jamani, vijana wa field lazima waandaliwe, wajue wanapokea watu wa aina gani.
Lazima waandaliwe, yeah. Mhm.
Kijana bado hayuko vizuri, akae nyuma yako. Wewe mwenye uzoefu kaa mbele, ajifunze kupitia wewe, kwa sababu ukimweka mbele atakuja mtu ambaye ana experience kubwa sana, amekutana na wahudumu ambao wana experience kubwa sana.
Yes. Mm.
Akikutana na huyo mtu wa namna hiyo, mtu ana issue yake ya milioni 200, anakutana na mtu ambaye ana uwezo kusolve issue ya milioni ya shilingi 10,000.
Au kama ni mtu amebeba mzigo wake wa hela, yeye ana mabilioni ya hela anabeba, anataka ajaze fomu fulani fulani, unamwambia nenda kwa yule, nenda kwa yule.
Yeah.
Kwa kuelezea vizuri, unajua hapo ilitokea vipi? Kuna gap competence kivipi? Ina maana kati ya top management na management ya chini.
Ndio.
Let's say, kwa sababu ile top management ingetakiwa itengeneze structure nzuri, kwa sababu kama kuna vijana wa field, let's say, unahakikisha wale vijana wa field wanakuwa equipped na knowledge husika vizuri kabla hawaja present kampuni.
Na vipi kuhusu uwajibikaji majumbani? Maana tunaona majumbani hauhitaji vijana wa field.
Mm. Mhm.
Majumbani tunatoka sisi wenyewe kama wenyewe.
Yes.
Vipi kuna na kila mtu kuwajibika kwenye nafasi yake?
Yes, katika familia nayo sasa hivi imekuwa changamoto kidogo.
Hiyo ndio.
Sasa ukizingatia hili swala zima la watu hizi ajenda zilizokuja sasa hivi kwamba haki sawa. Ina maana sisi wanawake tunavyodai haki sawa, inabidi tuwe tayari kuwajibika. Kuwajibika katika nyanja tofauti. Unajua ni kitu kizuri lakini kina impact. Hizo impact pia tunatakiwa tuziangalie. Na achana tu kuziangalia namna ambavyo dunia imekuwa kwa sasa hivi, imekuwa kwa namna ambavyo baba na mama wote tunatakiwa tuwajibike.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia Angel, unachotaka kuniambia kwamba wewe kama ni mwajibikaji, unapokuwepo haupo kwenye nafasi yako au unapokuwepo unataka kumtengeneza mtu aina yako, ina maana kwamba unataka kuniambia huyo mtu lazima uwajibike kumfanya awe mwajibikaji.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes, lazima niwajibike. Kwa mfano mimi kama mama, ili mimi niwajibike kwenye nafasi yangu, lazima nihakikishe watoto nawarithisha kitu ambacho au nawafundisha kitu ambacho ni sahihi ambao watakubalika katika jamii na katika taifa kwa ujumla.
Jamani, ndio.
Kule ndo kuwajibika kwenyewe. Kwa hiyo baba na mama kila mtu anatakiwa awajibike, lakini kila mtu kwa nafasi yake.
Jamani, wawajibikaji tunapaswa kuwatengeneza watu ambao wanapaswa wawajibike, na sisi inabidi uwajibike kumtengeneza mwajibikaji, isije ikatokea kama ya yule bosi bwana.
Yes. Yes.
Maana yake yule bosi inaonekana alikuwa very very disappointed, na nikagundua pale nikasema ni kwa mfano uwanjani, yani wewe unaenda kucheza namba ambayo ukipigiwa pasi we haupo kwenye ile namba, ina maana haujawajibika kwenye ile namba.
Mm. Very disappointed, yes. Hata kocha hapo tunaweza tukasema pia kocha hajawajibika.
Kwa hiyo inawezekana kosa ni la mtu kwa kutokuwajibika, lakini pia la mtu wa nyuma yake kumfanya kuwa mwajibikaji.
Mm. Ndio, yeah.
Kwa hiyo jamani, kabla ya kumalizia kipindi chetu cha Day On, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wetu.
Yes.
Tunao wadhamini wetu hapa, tunaye Watu Food, tunao IQ Brain, wanatoa kozi tofauti tofauti. Usisahau kutembelea kuna website yao www.iqbrain.com. Lakini sisi na sisi tuko hapa ni Watu Media, tupo kwa ajili ya kukuhabarisha katika nyanja tofauti tofauti, zikiwepo burudani, sanaa na nini. Sasa hapo tulikuwa tunaangalia uwajibikaji.
Yes.
Vipi, umesikia za chini chini kwamba ndugu yetu, sitaki kumtaja jina, lakini ndugu yetu bwana, inasemekana hapa Jumamosi analalisha Jesse.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unazo taarifa.
Hizo taarifa kwa kweli Bwana Jesse hajanipa, na kwa kweli umeniambia kitu kimoja kunishtukiza sana.
Ndio. Bwana anavuta chombo.
Sasa hivi naenda kumvutia waya, nadhani ananifahamu.
Anavuta chombo na kwambia chombo anachokivuta yule jamaa mpaka tunatamani tumuite jina la nabii.
Eh. Alafu kitu kingine kwa sababu hajanishirikisha mimi naweza nikamharibia kwa sababu nawafahamu walengwa tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa sijui ni yupi pale. Mimi nitaenda kumnyoosha.
Hayo mengine tutayaongea. Jamani, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube www.watumedia.com. Usisahau kama una comment, kama una jambo, kama una ushuhuda wowote, kama una experience yoyote uliyokutana kuhusiana na magepu, kuhusiana na uwajibikaji ambao kitu gani ambacho ulikiona baada ya kwenda sehemu unataka huduma yako. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram, tunapatikana pale Watu Media, na kama una comment yako dondosha pale, tutakuona. Na pia usisahau kutucheki katika kipindi chetu cha saa 3 kinaitwa Ya Moto. Kipindi kina mambo ya moto ya moto. Tunawakaribisha sana Watu Food, asante.